Another beautiful day yenye utulivu, amani na upendo. Karibu sana kwenye Talk with Raytox. Remember, Talk with Raytox, it's all about lifestyle, politicians and a little bit of gossip. Never hurts nobody. Siku ya leo kwenye Talk with Raytox ninaye mwigizaji, mwimbaji na vile vile she is a mother of three kids. Anaitwa Flora Mvungi. Flora, karibu sana kwenye Talk with Raytox.
Asante.
It's a pleasure having you here.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Talk with Raytox inahusu mambo mengi sana. Tuna lifestyle, tuna love life, tuna little bit of gossip. Hapa tunaongea umbea, wanasema umbea, nasemaga ni sunna.
Ndio, ni afya.
Yes, ni afya kwa sisi wanawake hususan.
Mm. Yes.
Ukiingia kwenye Instagram page yako, there is always TikTok account.
Mm. Mm.
Sasa tunajua wengi wanafanya, wengine wanafanya TikTok kama mapenzi tu, wengine ni biashara.
Mm-hmm. Yes.
Je, wewe tunakuona sana una TikTok videos nyingi sana.
Mm.
For you, is it a business au it's just for fun?
Mm. For me, TikTok is just for fun.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaifanya jiji kwa ajili ya mapenzi tu na sio biashara.
Yes, and most of the time naitumia pia kushowcase kazi zangu mbalimbali ambazo naziweka pia Instagram, naweka pia na YouTube.
Okay. Alright. Hapa hapa kwenye lifestyle. Mara nyingi kwenye lifestyle hapa kuna kuwaga na marafiki because kwenye lifestyle it includes your friends.
Yes. Yeah.
Tunajua ulikuwa rafiki wa Shilole.
Yes.
Je, are you guys still friends au rafiki ulikufa?
No, we are still friends, japo sio kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Mhm. Mm.
Yeah, it all happened kipindi ambacho mimi nimeolewa ndo tulianza kuwa na hiyo distant kidogo.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo before that nyinyi we na Shilole urafiki mlianza lini? Na pia kwenye distance umesema uvoolewa sasa ndo distance ukaja.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
Je, ndoa yako ilichangia vipi urafiki wenu kupungua kasi?
Mi na Shilole tulikutana wakati huo, kwanza sio Shilole, alikuwa anaitwa Zuena.
Mm.
Tulikutana kwenye kazi, ilikuwa ni movie ya Shumileta kama sikosei. Shumileta ilikuwa na movie yake nyingine ambayo tulikuwa mimi, yeye, Shilole, Jacqueline Wolper, kina Charles Baba.
Okay. Mm.
Ndio nilimjua Zuena pale, na kipindi hicho na mimi nilikuwa ninaishi sehemu nyingine, nilikuwa nimepanga.
Okay. Mm.
Kwa hiyo na yeye alikuwa na shift kutoka Mabibo, alikuwa anatafuta wapi akahamie.
Aha.
Kwa hiyo wakati tunakaa pale kambini tulikaa kama 2 weeks, tukawa tume connect tu ile chemistry na nini, tukaona kwa nini tusikae pamoja.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukaenda tukashift kwa pamoja kuhamia Kinondoni, ndio tukaanza maisha hapo.
Okay.
Ndoa yangu ili happen very quick.
Mm.
Tulianza kuishi nadhani hata miezi 3 haikuisha tangu nimeanza kuishi naye.
Mm. Okay.
Na yeye actually yeye ndo aliniintroduce kwa H Baba. Mimi siwezi kusema sikuwa najua jina la H Baba, nilikuwa nalijua lakini sikuwahi kuwa shabiki yake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yeye ndo aliniintroduce kwake, akasema kakaangu huyu wa kwetu na nini na nini.
Mm.
Tukakutana naye, nakumbuka tulienda Twanga, ndo tukakutana pale for the first time na nini, na ilikuwa bad introduction kwetu kwa sababu siku hiyo tuligombana na tukusalimiana kama mwezi.
Mm. Really?
Yes, mimi na yeye.
Mligombana kwa sababu gani?
Kwa sababu aliniomba nifanye kazi yake, alikuwa na movie yeye pamoja na producer yake Taxi wa Mwanza.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa nimemzingua zingua. Kwa hiyo yeye pia si unajua tena ana zile pride na nini, amenuna kabisa.
Mm.
Mpaka tukaja kukutana tena leaders kwenye show za leaders hizi.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio tukaanza kuongea tena pale na mpaka kuingia kwenye mahusiano. It was unajua weird na nini.
Yeah.
Lakini tukajikuta tumeingia mahusiano na haraka haraka hivyo hivyo ndoa.
Okay.
Kwa hiyo Shilole na mimi tulikuwa tuna mipango mingi sana ya how to unajua kujiendeleza wenyewe kisanaa, biashara, sanaa, biashara ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaongea sana mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo ile mimi nilivyoingia kwenye mahusiano, unajua lazima kuna ile distance itakuwa kati yako wewe na rafiki yako.
Mm.
Most of the time unakuwa na boyfriend wako na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo tulianza, yes, mpaka ilivyokuja tena ndoa na kuna misunderstandings hapo zilitokea.
Mm. Distance kati yako wewe na Shilole.
Yes.
What misunderstanding gani? What happened?
Hakupenda. Ni rafiki ambaye alikuwa anamjua H Baba of course more than mimi nilivyokuwa namfahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I think hakupenda labda tuoane kwa sababu zake binafsi ambazo yeye anazijua.
Mm.
Sasa na mtu unajua ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu wako and you are so in love, unajua kuna ile baby afu nikwambie Shilole hapendi unioe. Kuna hizo zinakuwepo, usijua tena.
Mm. Mm. Alishawahi kukuambia direct labda Shilole kwamba rafiki yangu sipendi uwe na mtu fulani?
Mbaya zaidi ndio maana nasema ilikuwa misunderstanding, hakuongea na mimi, niliona tu ghafla kwenye gazeti.
Oh, okay.
Yes. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo haikuwa nzuri, tukagombana sana.
Mm.
Kwa nini usiniambie yani ile?
Na sababu zake ni nini zilikuwa?
Face me na uniambie.
Kwa nini hakutaka nyinyi muoane?
At that time yeye alikuwa na urafiki pia na Irene Uwoya, na considering kwamba Irene Uwoya na H Baba walishaikuwa na hiyo past, yes.
Okay. Walikuwa na history, okay.
Kwa hiyo sijajua waliongea nini, kama ni kizuri au ni kibaya. Alafu pia kingine sijui aliongea nini kwa mwandishi, kwa sababu yeye anavyo claim hakuongea kwa ubaya.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilimfanya aseme bwana, this is not the right guy for you. Na at that time sasa mimi tayari
Upo in love.
kwa hiyo ikatokea hiyo misunderstanding.
Okay. Hapa hapa. Najua tulikuwa kwenye lifestyle lakini tunahama tunaenda kwenye love.
It's okay.
I think 5 months ago, miezi 5 ya nyuma, tuliona ulifanya interview kwenye media fulani hivi na ukasema ni kama uliingia tu, ulikuwa na stress zako nyingine, kwa hiyo ulikurupuka kuingia kwenye relationship na H Baba, but now you're saying ulikuwa in love.
Yes.
Okay, so ulivyoanza naye, was it stress? Were you in love with the guy? Maana ulikule ulisema kwamba nilikuwa na stress, nimeingia kwenye mahusiano, now you're in love. Je, ulianza kuwa in love au ulianza kwa stress, and then what really happened between you and H Baba?
If I say nilianza kuwa in love, I'll be lying. Kwa sababu kweli nilikuwa nimetoka kwenye breakup relationship.
Okay.
Yeah. Kosa nililofanya, I just jumped from one relationship to another, nikidhani kwamba maybe I will heal na nini na nini.
To another.
Kwa hiyo kama kuja kupendana, tulipendana afterwards.
Okay. Kwa hiyo baadaye ndo ukawa in love with the guy. Vitu gani vilikufanya uwe in love with H Baba?
Yeah, I was.
Nini vilikuwa vinakuvutia kutoka kwake?
He's a funny guy to be around.
Okay.
Yeah. Hicho cha kwanza, lakini pia kwa sababu nilikuwa nimetoka pia kwenye heartbreak na maumivu, sasa ile kuwa na kupata tu kuwa na mtu alafu uko naye anakuambia nakupenda na nini, yani inakufanya ujisikie kwamba yes, now maybe I'm in the right place.
I'm in the right direction.
Yes.
Je, was he supporting you financially muda huu ambao ulikuwa in love na mpaka ukaanza kumpenda? Je, kwenye financially alikuwa labda anakutoa out, maybe kuna hiki? Je, alikuwa anakupa hela, ni hii hela ya saluni, unajua yale mahaba ya hivyo financially?
Well, financially, no, that never happened.
Kwa hiyo tangia hata ile initial stage alikuwa hakupi any financial.
Since, yes. No.
Na je, hii haikuwa red light kwako mpaka alipotaka muoane? Haukuhofia kwamba huyu mtu kabla nilikuwa nje ya ndoa na alikuwa hanihudumii financially, je, nikiolewa naye?
Yes.
Ulikuwa huna hofu ile kwamba hukuwahi kuwaza?
Sikuwahi kuwaza kabisa kwa sababu nakumbuka, yani sikumbuki mara siku ambayo aliniambia this money is for salon or this money go buy yourself, yani vitu vyovyote unavyojisikia kununua. No, I don't remember that kutokea. Lakini sikuwahi kuwaza kwamba, sikuwahi kufikiria kama kile kinaweza kikawa kama sababu ya kutoendelea naye kwenye mahusiano.
Okay.
Sikuwahi kuwaza mpaka pale ambapo niliingia kwenye ndoa na kupata mtoto sasa. Ndio nikaona okay, kumbe this was the major factor, I should have considered it.
I should have considered.
Yes.
Kwa hiyo pale, na je, mlikuwa mnatoka labda out dinner dates? Who was paying for the dinner dates?
Have we ever been in a dinner date? I don't really remember that.
You don't really remember.
I don't.
Okay.
Sikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni rafiki. Hatukuwahi kuwa marafiki mimi na yeye.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mi kama nilikuwa na date kaka yangu au baba yangu, kwa sababu mi nilikuwa ni mtu wa sawa, ndio, sawa mume wangu, yani I've never objected to anything.
Nyumbani walisemaje uliwaambia kwamba mama, kuna mtu anataka kunioa? Wao walikuwa na maoni gani?
Honestly, familia yangu yote ili object.
You object.
Hakuna ambaye alikubali hata mmoja. Baadaye sana ndo mama alikuwa kidogo sasa afanyeje, akawa supportive na nini lakini wengine wote walikataa kabisa.
Na wewe ushapenda. Kama narudi tena kwenye uliofanya interview na ukasema kwamba kwenye ndani ya ndoa yako, mume wako yule alikuwa mume wako ambaye ni H Baba, alikuwa hata akisafiri kwa mfano haleti hata vitunguu, na kisingizio ni kwamba mi siwezi kubeba mzigo.
Yep. Hawezi kubeba, yes.
Au ukasema pia vile vile kwenye interview ulifanya kwamba hata kama ulikuwa unapika kuku kila siku hawezi kukuuliza unapata wapi.
He doesn't ask. Yes. Yeah, it's true.
Je, was this the reality kwenye relationship? Hakuwahi hata siku moja kuleta kitu au kusupport chochote kwenye ndoa hii?
Siwezi kusema hajawahi kusupport kabisa 100%, lakini most of the time nilikuwa nafanya mimi.
Na kitu gani kilitokea ambacho kilifanya sasa nyinyi mwachane?
Siwezi kusema kitu kimoja kwa sababu kwa mimi ilikuwa ni mkusanyiko wa vitu vingi. Unajua mtu unavumilia cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha ukifika cha mwisho unasema ah, sasa basi.
Chupa imejaa inakuwa.
Hii basi siwezi tena. Nikasema hapana, sitoweza.
Nani alimwambia mwenzake ile officially kwamba tuachane? Ilikuwaje mpaka officially? Je, alikupa talaka au ilikuwaje mpaka officially mkaamua kuachana?
Yeye alisafiri kama kawaida. Na aliondoka. Huku nyuma mimi nikawa nimebaki, nilikuwa nina duka pale Magomeni. Nilikuwa na msichana wa kazi pale Magomeni. Kwa hiyo mimi all that time najua yeye yuko Mwanza. Na kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na gari mbili. Gari ya kwanza niliuza ili tulipe kodi. Nadhani kama wote mnakumbuka tulikuwa tunakaa gorofani. Na mimi sikuwa najua ile gorofa nalipa shilingi ngapi. Mpaka siku ambayo yeye alikuja kutokea, yani ndio ikabidi tujue mimi pamoja na mama yake. Kwa hiyo niliuza gari ya kwanza, nikabaki na gari moja. Na alisafiri na gari. Kwa hiyo sasa wakati natoka dukani usiku, kuna washikaji wanakaga kijiweni hivi. Au mimi nikipita, sister Shem, tupe buku sijui nini, unajua na hapa naenda zangu. Sasa siku akaniambia, ilikuwa usiku ni saa 4. Mbona unaondoka kwa miguu? Nikamwambia naondoka kwa sababu tunajua mume yuko Mwanza, akirudi inakuwa niko vizuri. Akasema yuko Mwanza gani bwana sister, sisi tunakwambia ukweli bwana, wewe ukitusema tuseme, lakini wewe sister yetu. Nikamwambia nini? Nikamwambia bwana huyu yuko hapa hapa, hayuko Mwanza. Nikashangaa sana. Nikamwambia bwana hebu acheni habari zenu. Akasema hapana, yupo. Nikamwambia bwana mimi naondoka. Na mara nyingi huwa nikiondoka dukani namwacha msichana ndo anafunga, naondoka nafungua sababu ndo kwanza kuja kufungua. Wakaniambia tena yule msichana wako yule, yule msichana wako sio kabisa.
Msichana wako yule wa dukani.
Msichana wangu wa dukani. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia yule msichana yule ndo anatembea na mume wako. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Yule ni mdogo wangu ambaye yani sijui nisemeje yani.